Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, kesho ni fumbo lifumbue. Mwambie jirani yako, kesho ni fumbo lifumbue. Kesho ni fumbo lifumbue. Kesho ni kitendawili kitegue. Tuna methali nyingi zinazohusu kesho, zinahusu kesho. Kwa mfano, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Leo ndiyo leo, msema kesho muongo. Kwa hiyo kesho ni fumbo, lazima tulifumbue. Usiache kufanya wema leo ukidhani kesho ipo. Hiyo ni methali ya Kiafrika. Tunasoma katika kitabu cha Mithali sura 21 mstari wa kwanza, usifurahie kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui siku itakalozaa. Mithali sura ya 27 mstari wa kwanza. Leo tumepewa kisa cha karani mjanja, karani tapeli. Lakini Bwana anamsifia karani tapeli. Je, Bwana anasifia utapeli? Hapana. Anamsifia karani ambao sio mkweli. Je, Bwana anasifia uongo? Kuna kitu hapa tutajifunza leo. Karani alisema Luka sura ya 19 mstari wa 3, nitafanya nini? Sina nguvu ya kulima, kuomba naona aibu. Akabuni mpango mkakati, akawaza chumbani. Naomba vyumba vyetu viwe kliniki ya mawazo. Mwambie jirani yako, chumba kiwe kliniki ya mawazo. Uzalishe mawazo, ukune kichwa, umiza kichwa. Huyu akaumiza kichwa akapata suluhisho. Suluhisho lilikuwa hivi. Kuna aliyekuwa anadaiwa debe 100 za mafuta, akasema nitamwambia aketi chini aandike 50. Aliyekuwa anadaiwa magunia ya ngano 100 aketi chini aandike 80. Unajua kuna kitu hapa, sijui kama mnakiona. Bei ya lali ilikuwa inaangukia debe 50. 50 zilikuwa ni nyongeza, kilikuwa ni cha juu. Kilikuwa ni cha juu. Kwa hiyo aliposema andika 50, anarudi kwenye original price. Naomba sema original price. Anarudi kwenye gharama ya awali. Aliposema magunia 100 andika 80, 80 ndio ilikuwa ni sawa, 20 kilikuwa ni cha juu. Kilikuwa ni cha juu. Kwa matendo hayo akawa anajaribu kutafuta urafiki na watu. Akatumia busara, akatumia hekima, akatumia ubunifu. Faida haramu ilikuwa inakatazwa kwa Wayahudi. Tukisoma Mithali sura ya 15 mstari wa 27, atakayependa faida haramu ataharibu nyumba yake, bali achukiayo rushwa ataishi. Faida haramu haiharibu maisha yako tu, inaharibu na nyumba yako. Mithali sura ya 11 mstari wa kwanza, mzani wa udanganyifu ni chukizo kwa Bwana, bali mizani sahihi ni furaha yake. Kwa hiyo ukiwa na mizani usiweke sarafu kwenye mzani. Yaani badala ya kilo 2 inatoka kilo 1.5. Kwa sababu gani? Imewekwa sarafu. Hiyo ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo aliyedaiwa vipimo 100 vya mafuta aliambiwa andika 50. Kwa hiyo wakawaita, wakaketi, vitabu vikafunguliwa, wakaandika. Kuna mambo matatu napenda tujifunze ili kesho yetu ipendeze, ili tupate maisha ya milele. Kuna mambo matatu muhimu ya kujifunza. Ni mfano mzuri toka kwa mtu mbaya, karani tapeli, wakili mjanja. Jambo la kwanza, usisitesite.
Mwambie jirani yako usisite site. Usisite site. Naomba mtingishe kidogo na mwambie usisite site. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 113, Biblia inasema watu wa kusitasita na wachukia. Yaani Mungu anachukia watu wa kusitasita. Kuna kijana alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, sauti nzuri, anaweza akasoma vizuri. Mama yake akamwambia, kesho Jumapili uende kanisani usali, tena ujiunge na kwaya. Akasema, mama, nitaenda Jumapili ijayo. Wanakwaya wakamwona wakasema, jamani, tunaomba ujiunge na kwaya. Akasema, nitajiunga mwezi ujao. Baadaye akagongwa na gari akaaga dunia ghafla. Kabla hajaaga dunia, padri alienda kumpatia mpako wagonjwa. Akasema, padri, nilijitahidi kwamba nitabadilika mwezi ujao, lakini amenishinda. Leo ni zawadi ya Mungu, lakini kesho ni mtego wa shetani. Shetani anatutega na kesho. Nyenkia mukyo. Nitafanya, si kesho ipo? Kwani Jumapili zimeisha? Kwani ndio Jumapili ya mwisho? Si Jumapili ziko 52 kwa mwaka? Nitafanya. Mtego wa shetani ni kesho. Ikikubasika kikoleke, liwezekanalo lifanyike. Kwa hiyo usisitesite. Na huyu karani anasifiwa kwa sababu ya kufanya mambo ya haraka. Akusita, akawaita wale wadeni wa bwana wake, akasema tuketi, wakaketi. Akasema tuna muda mfupi, wakati ni huu. Wakafuta, wakabadilisha, vitabu vikafungwa, akasifiwa. Akusifiwa kwa utapeli, akusifiwa kwa ujanja, alisifiwa kwa sababu ya kutositasita. Pointi yetu ya pili, kuwa na ujanja mtakatifu. Mwambie jirani yako kuwa na ujanja mtakatifu. Watu katika mambo yao ya duniani ni wajanja, ni wajanja. Lakini ujanja unaotumia huku, tukija kanisani huo ujanja hautumii. Tuutumie ujanja kupata ufalme wa mbinguni, ujanja mtakatifu. Mtakatifu Grigori Mkuu alisema, karani mjanja alitufundisha kuwa busara na ujanja sahihi vina thamani zaidi kuliko mali yenyewe. Yaani ujanja sahihi, ujanja wa kumtafuta Mungu, ujanja wa kujitolea, ujanja wa kutoa zaka, huo ni sahihi. Lakini Mtakatifu Katarina wa Siena alisema, wajanja wa dunia wanaweza kutufundisha jinsi ya kuwa wajanja katika mapenzi ya Mungu bila kufuata tamaa za ubinafsi. Wajanja wa dunia wanatufundisha. Watu wanapoandaa send off, ile harambee, ule mkeka, mambo yanaenda. Lakini mambo ya kanisa situige huo mkeka. Mambo ya kanisa tusiige huo mkeka. Lakini ikija mambo ya kanisa watu wanakwama. Watu wakichinja ng'ombe anasema niwekee paja, niwekee paja, niwekee paja. Kama kuna kinywaji anasema leta tulivyo. Mambo ya kanisa anasema vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza. Lakini wakati wa kununua paja chuma hakijakaza. Wakati akiwa kwenye kiti kirefu kile kwenye baa chuma hakijakaza. Lakini mambo ya kanisa vyuma vimekaza. Sasa ule ujanja unaotumia huku, kwa nini usitumie mambo ya kanisa? Mambo yakaenda. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kashumba, alishaaga dunia, ni baba yake padri. Wakati wanaita wanajumuiya wajitolee kanisani, wakienda wanajumuiya wachache, yeye anafanya kazi ya wanajumuiya sita ambao wakuja, na anasema nitapata neema za watu saba, neema ya kwangu na ya watu sita. Anafanya kazi ya watu sita. Huo ndo ujanja, huo ndo ujanja, ndo ujanja. Kama magesha mavuno, mtu anatoa 100,000 wewe unatoa 800,000.
Unapata neema ya watu saba. Neema ya watu saba. Huo ndo ujanja. Tumia mali hii kujitengenezea marafiki kule mbinguni. Huo ndo ujanja mtakatifu, huo ndo ujanja chanya. Jitengenezee marafiki mbinguni. Waga tunaimba huku Bukoba juu ya kujitengenezea marafiki. Rutanywana, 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 olilaro mtinkenkende. Jitengenezee marafiki, jitengenezee marafiki. Wimbo wetu unasema ambaye ajitengenezei marafiki atalala wapi? Atalala msituni kama tumbili, atalala msituni kama gorila, atalala msituni. Kwa hiyo jitengenezee marafiki hata watakatifu, kusudi baadaye waje wakusaidie huko mbinguni. Tatu ni kusimamia vizuri mali ya dunia. Utajiri wa dunia umewekwa mikononi mwa watu kwa ajili ya kuusimamia, si kwa ubinafsi. Mali ya dunia inatutosha wote, rasilimali zinatutosha wote, lakini hazitoshi wenye uchoyo. Mali za dunia zingegawiwa, kila mtu angekuwa bilionea. Rasilimali za dunia wangetugawia, kila mtu angekuwa bilionea. Mafuta yaliyoko Irani, yaliyoko Iraki, dhahabu iliyoko Zaire, vitu hivyo tungegawiwa. Lakini unakuta wachache duniani, 20% wanamiliki mali ya 80%. Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Kanisa Katoliki linafundisha Mungu alikusudia ulimwengu na vyote vilivyomo kwa ajili ya watu wote na mataifa yote. Gaudium et Spes namba 69. Basil, askofu maarufu na baba wa kanisa, alizoea kusema, je, amuishi kama wezi mnapoona kwamba utajiri wa dunia hii ni wenu, wakati utajiri huu umeaminishwa kwenu kwa ajili ya kuusimamia? Kwa hiyo mali hiyo iliyojaliwa ingine ni kwa ajili ya wengine. Mwembe hauli maembe yake, mpapai hauli mapapai yake, nyingine ni kwa ajili ya wengine. Sasa tuna tatizo kubwa huku vijijini, tatizo la mikopo yenye riba kubwa inaitwa kausha damu. Naomba tuseme kausha damu. Kausha damu. Unakuta mtu hajavuna kahawa, lakini ana chochote pale, maana kuna mkopo kausha damu. Mtu anakopwa 200,000 anadaiwa 800,000. Hata hakuna benki inayotoa riba na faida za namna hiyo, hakuna duniani. Lakini ni utamaduni ambao unaukuta vijijini, kausha damu. Kausha damu. Mtu anakonda, mtu anakimbia. Kuna watu wanakimbilia Uganda kwa sababu ya madeni. Ninapoongea sasa hivi kuna watu wameshtakiwa kwa sababu ya madeni. Kausha damu. Alexander the Great au Alexander Mkuu alisema, nitakapoaga dunia madaktari wabobezi bingwa wanne wabebe jeneza langu na mali yangu nyingine mweke kwenye njia ya kwenda makaburini na mikono yangu itokeze nje. Wakasema, kwa nini unasema hivi Alexander Mkuu? Anakasema madaktari bingwa wabebe jeneza langu kuonesha kwamba tarehe uliyoandikiwa ikifika hakuna daktari mbobezi atafua dafu. Utakufaje? Si shauri yako.
Utakufa lini? Si shauri yako. Utakufa siku gani? Si shauri yako. Utakufa mwezi gani? Si shauri yako. Utakufa mwaka gani? Si shauri yako. Utafia wapi? Si shauri yako. Utakufa namna gani? Si shauri yako. Shauri yako unaishi namna gani? Tuko wote, tuko wote. Na akasema mali nyingine mweke kwenye njia ya kwenda makaburini, kuonesha kwamba mali ya dunia itabaki duniani. Sanda hazina mifuko, na mikono itokeze juu ya jeneza kuonesha kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi, ninarudi hivyo uchi. Kwa hiyo naomba tujiandalie kesho. Kuna masista wanne wameaga dunia wakati usiku wanaenda airport Mwanza kusafiri. Wengine walikuwa wanaenda Ulaya, mwingine ni mkuu wa shirika dunia nzima, Mtanzania anaongoza na wazungu na Wamarekani. Wakati dereva anataka kuepuka nini, kuovertake, wakapata ajali mbaya sana, dereva akafa, masista wanne wakafa pale pale, mwingine yuko mahututi. Ni saa 3 usiku wanawahi airport, hawakujua kesho haikufika. Kesho ni fumbo, lifumbue. Unavyoishi vizuri unafumbua kesho. Kesho ni kitendawili, kitegue. Tuwe na ujanja mtakatifu kwa mambo ya Mungu. Sasa hivi kuna ambaye amefungua kioski lakini hajaja kanisani. Amefungua duka hajaja kanisani. Kwenye mambo ya duka wanahangaika, lakini mambo ya Mungu hawezi kuja kukaa kusikiliza. Yaani anaona anapoteza muda. Na huenda hata muda tuko kanisani hajapata hata mteja hata mmoja. Sababu wateja wako kanisani. Wateja wako kanisani. Yupo tu amengoja. Baada ya kuja kupata neema na kuomba ulinzi wa biashara yake, yupo tu hapa center, yupo tu Mkatoliki amebatizwa. Yaani ana ujanja ujanja katika biashara, ana ujanja katika mambo ya Mungu. Ule ujanja na uvumilivu anaotumia biashara ndio uvumilivu. Unajua kuuza kwenye duka lazima uwe na subira, kwa sababu mteja amkupatana naye lazima usubiri. Sasa anasubiri wateja masaa na masaa, lakini anashindwa kusubiri misa ili iishe. Ujanja wa subira haupo hapa. Tujifunze yale ya duniani tuyalete hapa. Kuna kesho. Mwambie jirani yako alionye nkya. Mwambie tena alionye nkya. Mwambie kuna kesho. Akataizire bwankya. Kisichokuja asubuhi kinakuja jioni, huwezi ukajua siku naimalizaje. Kwa hiyo jiandae, jiweke sawa. Ekigwa atikiraga, kinachodondoka akitoi taarifa. Embe likidondoka alitoi taarifa, chungwa likidondoka alitoi taarifa. Kifo akina kalenda, kifo akitoi taarifa, kinakuja wakati wowote. Lazima kujiandaa, kuwa karani mjanja kitakatifu, kuwa karani mjanja kichanya. Tumsifu Yesu Kristo.